Mnalionaje? Bila shaka sasa mnaliona kama si kitu. Hata hivyo, usife moyo, ewe Zerubabeli, jipe moyo. Kuhani mkuu Yoshua mwana wa Yehosadaki, jipeni moyo, nanyi watu wote wa nchi hii, fanyeni kazi, maana mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nipo pamoja nanyi. Mlipotoka Misri, mliwaahidi kwamba daima nitakuwa pamoja nanyi. Basi ningali pamoja nanyi, kwa hiyo msiogope, msiogope kitu. Naam, mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi, karibuni nitazitikiza mbingu na dunia, bahari na nchi kavu, nitayatikiza mataifa yote na hazina zao zote zitaletwa humu, nami nitalifanya hekalu hili kuwa la fahari. Mimi nimesema, fedha na dhahabu yote duniani ni mali yangu. Hekalu jipya litakuwa lenye fahari zaidi kuliko lile la awali, na mahali hapo ndipo nitakapowapa watu wangu fanaka, asema Mwenyezi Mungu wa majeshi. Tuna tuombe. Mungu wa Israeli, katika jina lako Yesu tunakuinua, tunasema ni asanti. Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu aishie mfalme. Mungu wetu, ninakuja kupeana neno lako Bwana. Naomba likawe na mwelekeo. Naomba watu wako wakasaidike na hii neno lako Bwana, na ili wakaweze kuenda kiwango kingine, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni neno ambalo lilimfikia mtumishi wa Mungu Hagai. Huyu alikuwa nabii wa Mungu na akaambiwa aeleze Zerubabeli. Zerubabeli ndiye alikuwa mkuu wa hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa aulize, kuna mtu yeyote ambaye alikuweko wakati hekalo la Mungu lilikuwa limejaa utukufu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati hekalo la Mungu lilikuwa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaulizwa, kunaye mmoja ambaye aliona hiyo wakati hii hekalo yangu ilikuwa na utukufu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alikuwa anauliza hivyo kwa sababu pengine hiyo wakati hakukuwa kunaonekana kama kuko na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Hagai mtumishi wa Mungu akanenewa na Mungu, akaenda akawauliza. Naye Joshua Anuni alikuwa tu pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua mwana wa Yehosadaki. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza, nani alikuweko wakati huu hekalu ya Mungu ilikuwa na utukufu? Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu wakati hao watu walikuwa mahali walikuwa wametekwa, wakawekwa mahali, yaani walikuwa wafungwa, walikuwa wamepelekwa mahali pengine kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walikuwa huko wakarudi, naye Mungu akasema nitakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akawaahidi ya kwamba yeye atakuwa pamoja na wao. Haleluya. Na ndiye huyu nabii akawauliza nani alikuwa? Kwa sababu ukisoma katika maandiko ya Mungu katika Genesis unaona vile utukufu wa Mungu ulikuwa unaenda unajaa mpaka kwa hema. Bwana Yesu asifiwe. Katika Genesis kuna mahali ambapo hii utukufu wa Mungu ulijaa mpaka Musa akashindwa na kuingia. Haleluya. Akashindwa na kuingia kwa hema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vile utukufu wa Mungu ulikuwa umejaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Naye huyu nabii wa Mungu akaambiwa waulize kama kunaye alikuweko wakati utukufu wa Mungu ulikuweko. Haleluya. Katika Exodus 40:34, kisha lile wingu likalifunika lile hema la mkutano, na utukufu wa Mwenyezi Mungu Lijaa hema. Haleluya! Kwa hivyo hiyo wakati utukufu wa Mungu ulikuwa unakuja ni kama wingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nao siku ya leo kuna utukufu wa Mungu ambao unarejeshwa katika nyumba la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Huu si wakati wa kukaa tu vile mtu anafikiria kukaa. Huu si wakati wa kuenda na mienendo ambayo mtu anafikiria kuenda nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Huu ni wakati ambao utukufu wa Mungu unarejea kwa hekalu la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Utukufu wa Mungu unaporejea, hautarejea kwa mtu tu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unasikia Zerubabeli na Yoshua wanaulizwa ni nani alikuwa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile utukufu ambao Mungu alikuwa anaandaa kuirejesha kwa nyumba ya Mungu ulikuwa zaidi ya ule ulikuwa hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku hii ya leo pengine kuna utukufu ambao hatujawahi ona kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo tungekuwa tukitarajia kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini hatujawahi pata. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umeomba sana, kuna mambo ambayo unataka uione kwa nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku ndio watu wote wanakimbilia. Kwa nyumba ya Mungu ndio kuna kuwaga na suluhisho la kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ya Mungu ndio kuna kuwaga na mambo yote ambayo ni mema. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wameshindwa, wale watu ambao wamelemewa, wote wakikimbilia kwa nyumba ya Mungu ndio wanapata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nayo hii nyumba ya Mungu, Mungu akasema, haleluya, nami mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi, karibu nitasitikisha mbingu na dunia, bahari na nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone Mungu akitikisisha. Haleluya. Nataka uone nguvu za Mungu akitelemuka kuleta utukufu wake kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hii nyumba ya Mungu si nyumba ya mchezo. Amen.
Amen.
Hii nyumba si nyumba ya kuzoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine yote unaweza fanya, lakini kwa nyumba ya Mungu sio mahali ya kujifisha mambo yote ambayo umetenda. Haleluya.
Amen.
Hii ni nyumba ya kuja ukiwa umetubu, ni nyumba ya kuwa umenyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nyumba ya urejesho. Haleluya. Mambo yote ambayo imekulemea, ukiingia kwa nyumba ya Mungu, huku ndio suluhisho iko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku si mahali ya kutafuta mambo ingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi tunaweza kuwa tunatarajia kwa nyumba ya Mungu, lakini ile muhimu sana ni vile tunajuana na huyu Mwenyezi Mungu, vile tunatenda mapenzi yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nakaa nikafikiria, wakati Yesu Kristo alikuwa huku duniani, wakati alikuwa na marafiki wake, alikuwa na wanafunzi wake na alikuwa na marafiki ambao walikuwa hapa tu karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao walikuwa wanajua utukufu wa Yesu, wale walikuwa wanajua utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale walikuwa wanajua matendo yake Yesu vyema. Haleluya.
Amen.
Wale ambao alikuwa anaenda nao kwa mlima. Amen. Wale ambao alikutana naye nao akiwa wakaona Musa na Elijah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona hawa marafiki wa Mungu. Hii ni wakati wa kuwa rafiki wa Yesu Kristo.
Ni wakati wa kuwa na urafiki mwema na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa na marafiki wengi, lakini hakuna wa kulinganishwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hagari akanenewa. Na unajua huwezi nenewa na Mungu ukiwa na mambo ingine tofauti. Ni kusema Hagari alikuwa anasikia tu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akauliza Zerubabeli, kila mahali ambapo Mungu wako kuna wale ambao ananenea ili wafikishie wale wengine ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ninaona hawa watu wa Mungu wakielezewa na Hagari. Haleluya. Vile Mungu anakuja kutenda ni kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba hatawaasha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utukufu ule ulikuwa ukuje, ulikuwa zaidi ya ule wa kwanza. Ni wakati wetu wa kungoja utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wetu wa kutegemea Mungu. Ni wakati wetu wa kujiweka wakfu mbele za Mungu. Na ili Yesu Kristo anaporudi tena akute watu ambao wamejiandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nilikuwa naangalia mambo ya utukufu, yet the glory of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utukufu wa Mungu kwa nyumba yake. Nilikuwa natazamia, naona ile mambo makuu ambayo inaweza tendeka wakati utukufu wa Mungu uko kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia ile mambo ambayo watu wale wako na huko nje wanaweza kuja wakitarajia wakati utukufu wa Mungu uko kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nasi wale tuko ndani ya nyumba ya Mungu tutakaa aje ili tujiandae kwa utukufu wa Mungu? Nyakati hizi za mwisho si za kukaa tu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ni nyakati za kukaa tukiwa tumejitakaza vyema. Ni wakati wa kukaa tukiwa tumesimama vyema na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ili wakati utukufu wa Mungu utakapokuja, tuwe makini na tuwe tunajua wakati, tujue season.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna wakati hatujuagi season ama wakati wa Mungu. Haleluya. Tunakaa tu, hatujui wakati wa Mungu, hatujui wakati Mungu anataka kunena, hatujui wakati Mungu anataka kutukanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyema watu wa Mungu kusimama vyema. Haleluya.
Amen.
Ili wakati utukufu wa Mungu utakapokuja, sisi wote tutakuwa tumejiandaa. Amen.
Amen.
Nyakati hizi za mwisho kuna mambo mengi Mungu anakuja kutenda. Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kuinuliwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Pengine watu wengi wanapendaga kuambiwa mambo ya huu ulimwengu, vile tutanawili, vile tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa tu, ni vyema, lakini kuna mahali ambapo tunatazamia, kuna mahali ambapo tumeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi za mwisho, utukufu wa Mungu unaporejea kwa nyumba ya Mungu, ni vyema tujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu alikuahidi. Kuna watu pengine hata wameshanenewa na Mungu, wakaambiwa nakuja kukutendea hivi, nakuja kukupea hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa hujuagi mahali ambapo uko, ni vyema kuomba Mungu sana, ujue wewe ni nani kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikae tu hivyo, jua wewe ni nani kwa ufalme wa Mungu. Jua wewe ni nani kwa huu utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati malipo itakapokuja, Bwana Yesu atakayokuja na malipo, uone kitu ambacho utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutalipwa kufanya kazi sana. Haleluya. Hatutalipwa ile maisha tumekaa hapa ulimwenguni.
Tutalipwa ile ambapo tumetenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maandiko inasema mstari wa 9, hekalu jipya litakuwa lenye fahari zaidi kuliko lile la awali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati ile hekalu jipya litakuwa la fahari, yaani litakuwa ambao limepambwa, hekalu ambao linatakuwa na utukufu kuliko la pale awali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pengine leo unaona hekalu ya Mungu inakaa hivi, kuna wakati ambapo itakuwa ya kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nao itakaa hivyo kwa ajili yangu na wewe, tukiwa tutajitakaza vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni wakati wa kujitakaza. Huu ni wakati wa kujuana na Mungu wako. Huu ni wakati wa kukaribisha the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ni wakati wa kujitoanisha na ile mambo ambayo haipendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Wakati ambapo Mungu ananena, hanenagi kwa sababu ya watu wengi, ananenaga kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anataka kumtayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utukufu wa Mungu ambapo utakuja, hautakujia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwako na kwangu tujitayarishe, tukae watu ambao wanajuana na Mungu vyema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu si wakati wa kutaka kujua mambo mingi, ni wakati wa kutaka kujua ya kwamba wewe umeitanishwa aje na Yesu, umeitanishwa aje na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nimwambia mambo ya hao wanafunzi wa Yesu ambao Yesu alikuwa anawapenda. Haleluya. Petro na Yakobo na Yohana walikuwa marafiki wa Yesu, walikuwa wamependwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe alikuwa anawapenda. Siku ya leo ukipendwa na huyu Mungu, ukipendwa na Yesu Kristo, kuna mambo ya ajabu ambayo itapatikana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali ambapo utapelekwa, utapelekwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sio tu kupenda Mungu, ni Mungu hata yeye akupende. Haleluya. Kuna mambo kwa hii Biblia inanifurahishanga. Nafurahishwa na mambo ya Yakobo. Yakobo wakati alizaliwa, Mungu alimpenda akakataa Esau. Na si kusema Esau alikuwa amefanya kitu chochote, lakini Mungu akapenda Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni wakati wetu kuomba Mungu akatupende, na ili wakati utukufu wako utarejea kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wa kwanza kujazwa, tuwe wa kwanza kuuona. Haleluya. Kuna mambo mengi inatendeka kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanapelekwa kiwango kingine, kuna watu wanakuja kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanakuja kupambwa na utukufu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kila mmoja wetu, ni yule tu atakubali kujishikanisha vyema na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wote ambao watapelekwa kiwango kiko kingine. Amen.
Amen.
Unajua, tunakaga tukiangalia wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Uone kama ule mwingine ameokoka kama wewe. Haleluya. Ni wakati wako wa kusimama na wokovu wako. Ikiwa wewe umeokoka, ni wakati wako wa kutazamia Mungu ukiwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hautaokoka kama mwanayuthi huyo mwingine, hautaokoka kama mama huyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe simama na Mungu. Haleluya. Tenda mapenzi ya Mungu, tenda matendo kulingana na mapenzi yake Yesu. Haleluya. Kuna mahali ambapo tumeandaliwa.
Na najua nawaambiaga hivyo mara mingi, kuna mahali tumeandaliwa. Hii utukufu wa Mungu, hata ukiingia kwa nyumba ya Mungu, kuna mahali pengine ambapo atatupeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati wa utakatifu wa Mungu umekuja kwa nyumba ya Mungu, kuna mambo mengi inabadilika. Haleluya! Watu hawakuwagi wa kawaida, hawakuwagi washirika wa kawaida, hawakuwagi wahubiri wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tofauti ambayo inaingia kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa mwisho, ni wakati wa Mungu kurejesha utukufu kwa nyumba yake. Na ukiwa haujajiandaa, ukiwa haujajitayarisha, hautajua wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa haujajitayarisha, hautajua huo muda ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa wewe unatarajia mambo ambapo itakuja, lakini imeshafika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wale wametarajiwa kufika mbinguni, sio kila mmoja ati ambaye amesema ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumeandaliwa, si ya kila mmoja ambaye anasemaga ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa wale ambao watajitakaza, wale ambao watasimama vyema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila mmoja wetu ataulizwa ile kazi ambayo alifanya. Haleluya.
Amen.
Ni kazi gani utapeleka mbele za Mwenyezi Mungu? Amen. Haleluya.
Amen.
Utukufu wa Mungu ukikuja duniani, kuna mambo ambayo utabadilisha. Kuna kiwango kingine ambao watu wa Mungu wataenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kujishikanisha na Bwana. Ni vyema kujishikanisha na ule ambaye alikuita. Petro na Yohana walikuwa wanaandamana na Yesu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Akienda kuponya walikuwa hapo. Akienda kuomba walikuwa hapo. Ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanataka kujua mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila jambo ambalo Yesu alikuwa anatenda, wao walikuwa wanajua. Haleluya. Na ndiposa aliuliza, nyinyi mnasemaga mimi ni nani? Hao wengine wakasema pengine wewe ni Elia, wale wengine wakasema mambo mengine. Lakini Petero akasema wewe ni Yesu. Na Yesu akamwambia, si mtu ambaye ako na damu amefanya ujue hii mambo, amekufunulia hii mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo Mungu atatufunulia tukijishikanisha naye, tukitembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisimama na Mungu vyema, kuna mambo ambayo tutafunuliwa ya siri ambao wao watu wengine hawawezi jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ya siri ambayo tutaijua, ile ambao wale wengine hawawezi jua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo makuu ambayo tutatenda ambao wale watu wengine hawawezi, na wale ambao wako nje ya wokovu watakuja kutafuta huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakuja kutafuta Mungu kwako, watakuja kutafuta Mungu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile wataona huyu Mungu vile anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Matendo ya Yesu wakati alikuwa huku ulimwenguni, ile mambo ambayo alitenda ndio ilifanya watu wamfuate. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafuatwa kwa sababu ya miujiza. Alikuwa anafuatwa kwa sababu alikuwa ananena neno ambalo ni la uhai. Bwana Yesu asifiwe. Nasi wakati tutasimama vyema na tufute huyu Mungu, kuna watu ambao watakuja kututafuta wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja kutafuta huyu Mungu, watakuja wajishikanishe na sisi ili wajue wema wa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu awabariki. Haleluya. Wakati huu wa mwisho tujitayarishe vyema. Wakati huu wa mwisho tujuane na Mungu wetu vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili wakati utukufu wa Mungu utarejea kwa nyumba ya Mungu, dunia ikikuja kuutafuta, sisi tutakuwa tumejazwa, tumejaa, tumejaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mjua wakati utukufu wa Mungu utakaporejea, naye shetani ako hewani tu akitutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vyema ujue ya kwamba wewe utasimama aje, wewe utatafuta huyu Mungu aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utajazwa na utukufu wa Mungu, hii hekalu ya Mungu wakati itajazwa na utukufu, mambo makuu itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Jiombee, ombea huyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo hii wakati wa mwisho, utukufu wa Mungu ambapo utakaporejea, na sisi tutajua hiyo wakati. Haleluya. Hatutakuwa tumekaa tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu atubariki. Mungu wetu atuinue na atupeleke kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hii nyumba ya Mungu kuna mambo mengi ambayo Mungu amesema atakuja kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu amesema atakuja kuyaoneshana kupitia kwa hii nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu moja ni mimi nilijifunza. Unaweza kuwa kwa nyumba ya Mungu. Amen. Ukose kuamini kile ile neno ambayo Mungu amenena. Naye mwingine apite aisikie, akubali hii neno, na ukute yeye amepelekwa hapo kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mchungaji mmoja alituambia wakati mwingine, we kitambo, wakati watu walikuwa wanaombewa wapate magari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua watu wanazoeaga wale watumishi ambao wanawahubiria kila wakati, na watu walikuwa tu wamezoea, huyu anasemaga tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa anatoa unabii ya kwamba kuna watu watabarikiwa na magari, watu hawakushughulika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa anasema mahali Mungu atapeleka watu, watu hawakushughulika. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anapita, akasikia hiyo ni wakati wa Mungu kubariki watu na magari, akaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati alikaakaa, huyo mtu alikuja kutoa ushuhuda. Mimi nilikuwa nimepita nikasikia unabii. Bwana Yesu asifiwe. Nasi siku ya leo tusikubali kupitwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati neno linanenwa, tukiambiwa tuache dhambi ni kuacha dhambi. Na usiseme mimi nimeokoka, kwa nini naambiwa niache dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatenda dhambi hata wakiwa wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wamezoea huyu Mungu. Watu waliokoka wakaendaenda tu, walipofika mahali wakaona ni kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati waliokoka wakatembea tembea, wakakutana na wengine wanasema wameokoka, lakini kuna mambo wanafanya wakazoea. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona wengine pengine wamebarikiwa, pengine wako na mambo makuu, na nasema wameokoka na wanafanya tu mambo maovu, na wao wakaona ya kwamba huyu Mungu hata ukitenda anakubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu wa huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakati anarejesha utukufu wake kwa nyumba yake, anarejeshea wale ambao wameshamsikia na wameacha dhambi na wametubu. Bwana Yesu asifiwe. Harejeshei tu kanisa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta kuna mahali inafikanga utukufu wa Mungu ukirejea kwa nyumba ya Mungu, unakuta wengine wanajiondoa mmoja kwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wao hawakujua hiyo wakati. Haleluya. Ni vyema watu wa Mungu tuwe tukijua wakati. Wakati wa kutembelewa na Mungu tuwe tukijua. Wakati wa kunenewa na Mungu tuwe tukijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijifanye kama ule mwingine.
Usijiweke ratili na mwingine. Nani alikuwa amesema hivi na tunaona tu anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutakuta jaji mkuu. Haleluya. Wale wameshaenda kotini, ukutane na jaji. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakaa, nyinyi mnaongea, na kuna kuwaga na prosecutor, pale mbele kuna kuwaga na watu kadhaa, lakini kila mmoja unaona tu anaandika. Bwana Yesu asifiwe. Mashtaka yako. Haleluya. Ujue ya kwamba wakati tuko huku duniani, shetani anatustaki asubuhi na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anapelekaga mashtaka yetu. Haleluya. Ukikosa kujijua vyema, mashtaka yako itakuwa mazito kuliko mambo mema ambayo ulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mashtaka yetu itakuwa mazito kwa sababu shetani anatustaki kila wakati. Haleluya. Kama vile jaji anasikizanga pande zote. Haleluya. Nasi wakati ambapo tunaomba na tunatubu, Mungu anatuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu wa kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Ni wakati wetu wa kutafuta huyu Mungu. Ni wakati wetu wa kutafuta uso wa Mungu. Usitafute uso wa Mungu kama neighbor yako. Usitafute kama huyo mshirika mwingine. Usitafute kama vile pasta huyo mwingine anautafuta. Tafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tutafika kwa hukumu, kila mmoja wetu atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakujalishi kama nitakuwa nikiitwa pasta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wa hukumu tutahukumiwa kulingana na matendo yetu. Bwana asifiwe. Mungu wetu atubariki. Tukoje huyu Mungu, tutafute uso wa Mungu, utukufu wa Mungu uwe juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kanisa la Mungu likikuja kubarikiwa, likikuja kuinuliwa, hebu tuwe wamoja ambapo tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu awabariki, awatende mema kwa sababu yeye ni Mungu. Hebu na tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunasema ni asante Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Yesu, tunajua ya kwamba wewe ulikufa na ukafufuka, ni kwa ajili yetu, kwa ajili ya maisha yetu. Adhuhuri ya leo Mungu wetu, tunaomba ukatuinue, ukatukumbushe ya kwamba hii ni nyakati za mwisho Bwana, ukatusaidie mfalme wa falme kukufuata na kutenda mapenzi yako, na ili utukufu wako ambao utarejea kwa nyumba yako Bwana, tukawa wamoja wa kushuhudia vile wewe Mungu unavyotenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. God bless.